Hujambo mtazamaji, mimi ni Flora Nducha, karibu kwenye wiki hii kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Juma hili macho na masikio ya dunia nzima yanaelekezwa nchini Brazil ambako tukio la kimataifa linafanyika, ni mashindano ya Olimpiki ya 31. Nchi 205 zinashiriki, wanamichezo zaidi ya 11,000 wanashiriki, lakini kubwa zaidi ni wanamichezo ambao wanashiriki kwa mara ya kwanza. Hii ni timu ya wakimbizi ya kimataifa, wanamichezo 10 ambao ni wakimbizi kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Sudani Kusini, Syria na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watawakilisha wakimbizi wengine zaidi ya milioni 60 kote ulimwenguni. Basi kwa taarifa hiyo na zingine kwa undani, ungana naye Amina Hassan.
Kwa mara ya kwanza katika historia, wanariadha wakimbizi 10 watashindana katika Olimpiki. Timu hii ilichaguliwa kuwakilisha wakimbizi zaidi ya milioni 65 duniani kote. Katibu Mkuu Ban amewashauri kuonyesha ulimwengu ujasiri wao. Huko Syria, hospitali 44 na kliniki zimeshambuliwa katika mwezi wa Julai na uchunguzi unaendelea. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa unatoa wito wa uwepo wa njia mbili salama za kufikisha misaada ya kibinadamu.
Nowhere is the importance of humanitarian temporary end to the fighting more needed now than for the iconic and much suffering city of Aleppo.
Hakuna kokote ambako usitishaji wa mapigano kwa ajili ya kufikisha misaada ya kibinadamu ni muhimu zaidi kuliko sasa katika mji wa kipekee wa Aleppo ambako raia wanakumbwa na madhila. Tuko tayari na tuna nia na uwezo wa kufika huko iwapo mapigano yatasitishwa.
We are ready, willing and able to go if there are pauses in the fighting.
Mtazamaji, sasa nakupeleka Sudan Kusini ambapo tangu mwaka 2013 hadi leo hali si shwari. Mathalan, zaidi ya theluthi moja ya wananchi wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Hiyo ni sawa na watu milioni 4.8 kwa mujibu wa UNICEF. Karibu dola bilioni 1.3 zahitajika ili kukidhi changisho la kibinadamu kwa Sudan Kusini, lakini hadi sasa ni asilimia 40 tu ya fedha hizo zimepatikana.
We can see that many, many people need the services, they need the support, and above all, they need the protection.
Tunaona watu wengi wanahitaji misaada na zaidi ya yote wanahitaji ulinzi.
The fighting must stop and the atrocities must end immediately.
Mapigano lazima yakome na ukatili huu usitishwe haraka. Natoa wito kwa pande zote zilizojihami kuweka silaha zao chini na kuacha mtindo wa kukwepa sheria ili hatimaye raia waishi kwa amani.
I call on all armed actors to immediately silence the guns, end the culture of impunity, and allow civilians to live in peace.
Shukrani Amina Hassan, lakini zaidi kwako mtazamaji kwa kujiunga nasi kwenye wiki hii. Basi hadi juma lijalo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, kwa heri.